So, huyu ni mtoto amechapwa hivi na mzazi?
Ni uchungu sana. Leo nimetembelea mtoto ambaye amepigwa na mzazi wake, akaumizwa, akakatwakatwa, akaumwa, akachomwa. Mtoto ameteseka, amepitia machungu, na baba yake mzazi anayefaa kumlea ameamua kumtesa na kumuumiza, kumfanyia unyama.
Huyo ndio yule last time mwenye alikuwa Sasa umesoma? Sasa unasoma? Yes, habari yako. Nakumbuka kuna wakati niliitwa hapa wakati kulikuwa na kelele ya kanisa. Kanisa inaendelea ama iliacha kelele? So siku hizi mnalala. Na leo nimepokea video ya kuhuzunisha sana ya mtoto mdogo ambaye amechapwa kiunyama.
Sana.
Ndio mtoto? Ay, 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 ay.
Mpaka naumwa bana.
Eh?
Na tumbo. Muonyeshe, mshikishe, onyeshe.
Oh, ni mtoto amepigwa hivi mpaka hata macho. Mshike tu, mshike tu.
Hao ni watu wa chief hao.
Eh?
Na chief ako area.
Oh, ni mtoto mdogo Hebu come daddy.
Sasa uwanje pale kumwivishia hapa.
Come, come, come baby.
Na machairman wako waingilile na machief.
Wamechapwa.
Wanatulalia tu.
Hebu daddy. So, huyu ni mtoto amechapwa hivi na mzazi?
Machifu amelala kwa kazi.
Hebu nisikize mtu mmoja. Area chief anaitwa nani?
Murunga.
Murunga.
Eh, huyo.
Akipelekewa kesi ya suluhishi?
Anataka complain, analalia. Anataka pesa na nyumba kumi tuna na
Sasa mtoto kama huyu amechapwa hivi. Ay, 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 ay.
Wewe unaninyonga na hii chuma yako. Area chief anataka hongo, nafanya kazi.
Hebu songeni.
Area chief anataka hongo, nafanya kazi. Mimi nawafungulia roho nini hapa.
Lakini msijali, mkiona Mosiria mmeona
Huyu mtoto ako na fever.
atamshughulikia.
Anafaa tupige ripoti.
Alipigwa sasa hiyo fever itakosaje?
Huyu mtoto ako na fever. Tupige ripoti tumpeleke OC.
Anakwenda hospitali saa hii.
Apelekwe tu.
Angalia venye amepigwa macho yezi ona.
Mtoto mdogo sana.
Ay, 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 ay.
Hiyo nayo ni moto. Area chief anatulalia,
Yaani amepiga hii.
Yaani ndungu.
Na area chief anajua kesi.
anajua. Anataka pesa nafanya shughuli. Ngiri mbili ama tatu hizo ndo zake.
Nataka mfanye hivi.
Mmoja ongea tu madam ongee.
Nataka mfanye hivi. Nataka muandike barua. Sasa hivi nyinyi watu wote mko hapa mweke signature.
Yes.
Hiyo barua mniletee nipelekee mkubwa wake ambaye ni RC, awaletee chief mwenye atasikiza haki yenu. Nataka mnisikize. Nataka mnisikize. Hebu nyamazeni. Nataka mnisikize. Unaona leo hii? Unajua nataka msikize. Leo hii watu watasema kwamba rais ni mbaya. Lakini watu wabaya ni hao viongozi ambao ameweka chini wawahudumie, ambao hawapatii huduma. Nataka kuambia hivi. Ndio tusaidie Mheshimiwa Rais aweze kufanya kazi, na pia gavana wa gatuzi. Kama hii sasa, hii ni kitu mbaya kwa mtoto mdogo kuchapwa. Lazima uongozi ifanye kazi. Kama ni area OCS afanye kazi, kama ni area chief afanye nini? Afanye kazi. Kwa sababu umesema huyo chief mkipeleka complaint asikizi. Nataka kuhakikishia hivi. Huyu mtoto vile amepigwa na babake na huyo chief hajaifanya chochote. Yaani anauma mtoto hivi. Nani anajua kesi ya huyu mtoto? Hebu njoo tueleze. Songeni huyo atueleze nini inaendelea, kwa sababu huyo kijana siwezi kama mtoto kijana ateseke hivi.
Kila kitu tuko hapa juu yako.
Hakuna mtu
Silence.
Hebu tueleze.
Mimi vile niliona huyu mtoto, juu mtoto ni jirani. Mimi nilienda kwa ule mwenye wanasimamia nyumba kumi. Nilienda mara tatu nikiwatafuta juu mimi sikuwa nawajua. Kesi wakachukua wakapeleka kwa chief.
Kupeleka kwa chief, nikarudi tena mtoto akachapa juu mara mingi anachapa kila siku. Mimi nikaenda tena kwa hao wenye nilipelekea kesi. Wakaniambia watashughulika. Nikawauliza mnafuatilianga vile ule mtoto wa kesi ya huyu mtoto mwenye anaitwa Rash. Wakaniambia watafuatilia. Sasa mi akapigwa tena. Sasa nikasema nikachukua nilitafuta namba ya chief. Nikauliza chief, kuna mtoto anaitwa Rash. Ulifuatilia vile anaendelea? Akaniambia mimi niende wapi? Industrial area.
Akakata simu.
Na akakata simu.
Sasa mama huyu mtoto nani anajua story yake yako wapi?
Tunaambiwa ni Mganda. Mama ni Muganda. Walikosana na baba, akaacha mtoto akaenda.
So mtoto hana mama in short. So wale majirani ambao wanajua huyu mtoto wenye wataniakamba ni wangapi? Nataka watu
Ni huyu
nataka wale watanipeleka CHP na ni nani watakamba na yeye, tuende tuandike statement tumpeleke home.
Na Cindy mwenye kuleta hiyo kesi.
Na Cindy. Sawa, nataka kuhakikishia hivi. Mimi napopokea complaint huwa nafuatilia. Na nilipopokea complaint ya huyu mtoto mdogo ambaye ni mtoto amechapwa na baba, amedhulumiwa, niliona video nikasikia vibaya sana. Imeniuma, mtoto wa miaka 4 amepigwa kama mwanaume.
Na
Na huyu mtoto huyu mtoto nataka apelekwe kwanza, tukitoka hapa apelekwe tuende turipoti polisi.
anafaa kuwa shule, aendi shule.
Polisi gani kwa hapa karibu? Tunaenda industrial area turipoti. Tukitoka industrial area tumpeleke hospitali angaliwe hapo Mbagathi. Tukimaliza tumpeleke kwa children home.
Exactly. Thank you. Wow.
Alafu lingine tulia kwanza. Lingine, mtu asidhulumu watoto. Huyu ni mtoto mdogo. Ikiwa anaweza chapa mtoto hivi, si alikuwa uwe huyu mtoto? So lazima tu protect hawa watoto. Na aturuhusu any kind of violence against the children, against the women, against the men. We must protect each and everybody. Huyu ni mtoto mdogo ameumia sana. Ona hata ako na fever. Naomba wale wenye mmesema tunaenda na nyinyi mkuje niwachukulie taxi ili tuende polisi pale tupige ripoti. Tukimaliza kutoka polisi tumpeleke Mbagathi mtoto angaliwe apewe madawa. Mkimaliza kutoka Mbagathi tuende kwa children's home ili huyu mtoto apewe mahali atalala bila kupigwa. Mama ni aje? Safety first. Na baba yake anaitwa nani?
Onyango.
Ha?
Onyango jamani.
Anaitwa Selvester Onyambu. Kwa wale ambao tulieni. Kwa wale ambao wanajua Selvester Onyambu, mwambie jisalimishe kwa kituo cha polisi cha industrial mahali tunaenda kupiga ripoti. Kwa sababu huyu mtoto ako na haki zake zinamprotect kama mtoto. Right now amemexpose, amemweka, amechapwa mtoto, anakaa kwa nyumba, anadhulumiwa, anafungulia redio sauti ya juu akichapa mtoto. Hapana.
Hasira ya mama usilete
Anafanya pale juu.
Wapi hapo?
Kwa hizi makampuni
Kwa kampuni ya Ken's Metal. So mwajiri wa Ken's Metal ndio mali baba huyu mtoto anafanya. Na ako na maid.
Anamwacha
Anamwacha kwa nyumba. So anafungia mtoto kwa nyumba anaenda. Si angeacha mtoto aende na mamake kama angeweza kulea.
Mamake alimletea.
Mama ndo
Oh, mama alileta. Oh, so huyu mtoto nataka kuhakikishia kwa sasa ako in safe hands. Kwa mikono ya serikali. Si wakati mlikuwa na kelele nilizima. Wakati kanisa iliwapigia kelele si nilizima. Huyu msichana alikuwa anasema alikuwa na mtihani, ulimaliza?